Sheria zilizopo hakuna reform zozote zimefanyika, na tuna uhakika gani kama wagombea huko nitakakoenda watashiriki uchaguzi na watatangazwa, kwa kuwa tulikuwa tunasema watu wetu hawatangazwi. Nashukuru, ni kweli kabisa. Kama nilivyoeleza awali, agenda ya no reform no election. Sorry, pole. Agenda ya no reform no election ni agenda ambayo nilieleza, ni agenda ambayo iliasisiwa baada ya uchaguzi wa serikali za mtaa, baada ya kuona kwa asilimia kubwa watu wetu wengi wamekosa haki. Sasa ili ajenda yoyote ifanikiwe, ni lazima uipe mikakati. Kama unasema hatuendi kwenye uchaguzi, tunazuia uchaguzi, ni lazima uwe na mkakati wa utekelezaji. Unaendaje kuzuia uchaguzi? Tulifikiri haya ni mambo ambayo yalitakiwa yaende kwa pamoja, lakini kutuambia tu kwamba no reform no election ni kama, na huku husaini fomu za kanuni ya maadili, huku hutupi mikakati, huku mwenyekiti wetu yuko ndani, huku wanachama wanajiondoa, huku wanachama wakienda mahakamani wanavunjwa miguu. Hakuna plani, hakuna mikakati, watu wanavunjwa miguu, hatuna mkakati. Je, kwenye uchaguzi itakuwaje? Kama kwenda mahakamani watu wanavunjwa miguu, tukizuia uchaguzi itatokea nini? Naomba niwaulize waandishi wa habari. Tunapingana na tunasema fisi hasusiwi bucha. Mapambano ni lazima yaendelee. Kwa kanuni hizi hizi 2015 tulishinda majimbo kadhaa, kata tatu hapa Morogoro mjini tulishinda, tukapata na diwani wa viti maalum. 2020 na sisi tumepambana, baadhi ya mitaa tumeshinda. Ni lazima tuongeze mapambano. Nilitarajia chama changu kitakuja. Sasa hivi tungekuwa tunajifungia kwamba ama zao ama zetu, ni haki inatakiwa hapa. Nilitarajia hiyo, sio kwamba tukajifungia tususe, kwamba hiyo ndugu zangu tuwaache CCM wapite bila kupingwa. Hakuna kitu cha namna hiyo. Someni katiba ya kilichokuwa chama changu Chadema. Malengo ya chama ni kushika dola. Sasa kama hushiriki uchaguzi, dola unaishikaje? Kama huna diwani, kama huna mbunge, huna platform yoyote ya kufanya siasa, haya unaenda kuzuia uchaguzi. Tumejipangaje kwenda kuzuia uchaguzi? Kwamba tumeandaa watu gani wa kukimbia na masanduku ya kura? Kwamba tumeandaa watu gani wa kupambana na jeshi la polisi? Hii ni kuwahadaa wa Tanzania. Twendeni tuweke mikakati. Kama CCM walizoea kutuibia kwenye mbinu hii, tutafute mbinu mbadala. Kama walizoea kuingia na masanduku ya kura, tukadhibiti masanduku ya kura yasiingie. Mimi naamini tukiamua na tuna nia ya dhati, tutakwenda kutoboa na tutakwenda kutangazwa. Nimeulizwa pia Lissu akiwa gerezani, je, nilimtembelea na kuonana naye kumweleza haya? Ni bahati mbaya sana, na mmesikia ndugu zangu, hii ni taasisi, haiwezekani mjumbe wa kamati kuu, tuko wajumbe wengi na kuna levels za uongozi. Tulitarajia makamu mwenyekiti ambaye ndio alikwenda kumuona gerezani arudi aitishe kamati kuu kwa haraka, tujadili mustakabali, atuambie hata hali ya mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wangu kwamba inakwendaje.
Tuweke mipango na mikakati ya pamoja. Lakini makamu ndio huyo anaogopa vikao vya kamati kuu. Anaogopa vikao vya kamati kuu kwa sababu kuna hoja nyingi anazoziogopa. Hoja mojawapo ni ya hiyo ya baraza kuu ambao halikuwa na akidi. Hoja nyingine, nani alimwambia katibu mkuu asiende kusaini kanuni za maadili? Hoja nyingine, kwa nini watu kwenye chama hiki wanahama? Hana majibu. Badala yake anachanja mbuga, anachanja mbuga. Ni taasisi gani hii hujali? Hata angetoka mtu mmoja. Wengine sisi ni wazazi. Una watoto watano, wote wanne wamerudi ndani, mmoja hajarudi. Utalala? Utalala? Niwaulize ndugu zangu, utalala? Lazima utoke nje utafute suluhu. Nilitarajia kwenye chama changu ingefanyika hiyo. Matokeo yake ndani ya chama, ukiuliza unaambiwa tutapanga. Lakini hapo hapo wameandaa kundi lao jingine sogozi la watu ambao waliungana mkono, wanataarifiana, wanaamuliana kwamba hawa hawapaswi kufahamu taarifa hizi. Mimi naamini kwenye mapambano, hata kama nilikuwa nafichwa baadhi ya taarifa. Mimi kushinda kanda haikuwa lele mama. Niko tayari kuongoza majembe na kuhakikisha tunafika tuliko. Mimi kazi yangu ni kuhoji na asili yangu ni kuhoji. Nimekuwa mwandishi wa habari, lazima nihoji na hakuna wa kunifunga mdomo. Sasa ukihoji unaondolewa ili usiendelee kuhoji. Sasa kama mimi ni mjumbe wa kamati kuu nafungwa plasta, wengine watawafanya nini? Wengine watawafanya nini kwenye hiyo taasisi? Kwa hiyo ndugu zangu, nimeyaeleza hayo. Sikwenda kumuona mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wangu kwa sababu nilitarajia kuna uwakilishi mkubwa wa makamu ambaye angekuja kutueleza yanayojiri, lakini hakuna kitu cha namna hiyo. Mnakumbuka muasisi wa chama hiki Mheshimiwa Mbowe alipokamatwa na kuwa gerezani miezi 8, kamati kuu zilikuwa ni bandika bandua. Kila siku tunapata taarifa kamati kuu imetoka na jambo hili, jambo lile. Tuliona mambo yanayoendelea. Wakati huo nikiwa mjumbe wa sekretariat ya BAWACHA, tumeongoza maelfu ya wanawake kwenda ubalozi wa Marekani kwenda kudai haki ya Mheshimiwa Mbowe akiwa gerezani. Lakini sasa hivi hakuna kinachoendelea. Mikakati kama hiyo wataipanga wapi kama hakuna kamati kuu? Swali lingine nimeulizwa ni muda gani natarajia kupata ili kutafuta jukwaa. Mimi nasema siwezi kusema ni muda gani, lakini kuanzia leo, kwa kuwa mimi ni mchezaji huru, nipo tayari kuanza kuangalia vyama vingine, kuangalia milango mingine kupitia katiba zao, nione zina uelekeo wa namna gani ya kutafuta ukombozi kwa Watanzania. Sitakwenda CCM. Ninarudia, sitakwenda CCM. CCM sio mahali sahihi kwangu. Nitatafuta jukwaa mbadala litakalowakilisha mawazo ya watu walio wengi. Na muda wowote utakapofikia, ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama, nitawaeleza, tutaitana, tutaelezana, tutazungumza na nini. Nimeulizwa, nilikuwa mwenyekiti wa kanda kutoka kwa kakaangu Afigwa kwamba nilikuwa ninasimamia mikoa mitatu. Je, nitakwenda kufanya presi kote huko? Ndugu waandishi wa habari, sitakwenda kufanya tena presi kwa sababu mimi sio mwanachama wa Chadema tena. Nitakwenda kufanya presi huko kuwaeleza wana wa kanda ya kati jukwaa ambalo nimehamia, na niwaombe waniunge mkono Kama walivyoniunga mkono niwe mwenyekiti wao wa kanda. Nitatembea majimbo 29 kuhubiri ukombozi, kuhubiri haki, kuhakikisha mapambano yanaendelea, kuhakikisha waliokuwa wafuasi wangu hawaweki silaha chini. Na mwisho kabisa niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, nadhani nimemaliza, labda kama kuna jingine. Lakini vile vile nimekumbushwa na dada yangu Susan Kiwanga. Ananiambia sasa, mbona mlikuwa mnasema no reform, no election, no reform, no election? Yaani hiyo ilikuwa ni kama pambio tu unaimba. Pambio. Hakuna mkakati. No reform, no election. Na wananchi wakiulizwa huko no reform, no election. 2015 reform zilikuwa hizo hizo. 2020 zilikuwa hizo hizo. 25 ndo hizo hizo. Sisi tunasema wao walikuwa wanasema kama pambio, wengine wakisema kugeresha, na wengine wakiwa wanafanya kama mikakati ya kwao ya namna wanajua namna ambavyo wanaenda kunufaika. Kwa sababu niwaulize Watanzania, Mheshimiwa mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wangu alikamatwa akiwa kwenye mikutano akiwa na wanachama mamia na maelfu. Ni nani ambaye alisubutu hata kusogelea kupambana na jeshi la polisi akiwa Mbinga? Ni nani aliyesogelea hata kukinga kusema sasa tunaanza kutesti no reform no election, hata kukinukisha basi? Hakuna. Sasa tunaendeleaje kuimba no reform no election? Njooni na mipango mikakati ya kuambia watu kama masanduku yanaingia hivi, sisi tukadhibiti hivi. Kama mbinu tumeshajua, tumeshashiriki chaguzi nyingi. Kama wanaingiza watu feki, twende tukazuia watu feki wasiende. Tupambane tukiwa ndani ya uchaguzi. Sasa wewe hauko kwenye uchaguzi, utajuaje? Huna wakala, utajuaje wapiga kura hewa wamekuja? Utajuaje masanduku feki yameingia? Ukiwa huko nyumbani, wengine wanasema tulale nyumbani. Dr. Samia anasema tulale nyumbani. Tutajuaje hayo? Kwa maana hiyo tumeamua sasa, kwa nini tusiseme watu hao wana mpango wa kuiachia CCM ipite bila kupingwa? Kwa nini tusiamini hivyo? Kwa nini tusiamini hivyo? Raha ya timu uingie uwanjani mkapambane. Upigwe, upige, lakini umeshiriki, utahesabika. Sasa haya mambo ya kujitoa alafu mkakati hakuna, sisi tunasema wananchi, twendeni tukapambane. Watakavyolala tukalale nao ulalo ulalo. Sawa sawa ndugu zangu. Tuko tayari kwa hilo? Tuko tayari ndugu zangu? Nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Baada ya kuyasema hayo, wanachama wangapi ninaondoka nao? Wanachama hawa mnaowaona wanatoka zaidi ya asilimia, naombeni msimame watu wawaone. Ziko kata mbalimbali hapa, naambiwa ni karibu wanachama 200. 200. Karibu wanachama ambao walisaini na ambao walikuja na ambao hawakuja ni wanachama 200. Wako wengine ambao wamesaini, wapo wengine waliofika asubuhi, wengine wamepata dharura, wengine walikuwa wanaenda kazini, lakini ambao walinithibitishia mpaka jana ni watu 200 ambao wamesema wako tayari kupambana na mimi mpaka kieleweke. Uongo ukweli ndugu zangu? Mnawaona akina mama hawa wamewaacha waume zao nyumbani, wako na sisi kina baba ndugu zangu, watoto nao wako na sisi, sio? Sasa kama hapa kuna 200, kuna wakina baba, kuna watoto, tuko wangapi ndugu zangu? Si maelfu kwa maelfu. Na bado kuna wengi wako kwenye msafara, sio? Kuhakikisha wanajitoa, sio? Aluta, mapambano, hakuna kushusha silaha, tunaendeleza. Asanteni sana.